Mhashamu Baba Askofu Yuda Tadei Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa mapadri, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, ndugu waamini, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumejumuika jioni hii kumshukuru Mungu tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Padre Pio. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi. Ni siku ya furaha na shangwe kwetu sisi ndugu wa Francisco wote, lakini kwa namna ya pekee ndugu wa Francisco wa Kapuchini, tunapomwadhimisha Padre Pio, yeye ambaye anatupa ujumbe wa fumbo la msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tulianza novena ya Padre Pio tukijiandaa kwa siku hii, siku ya kutukuka kwa msalaba, na hata masomo ya leo tunayo yasoma katika adhimisho hili la misa yanatutafakarisha juu ya fumbo la msalaba. Mtakatifu Padre Pio anayo mengi ya kutufundisha. Mungu alimjalia fadhila nyingi, mojawapo ikiwa ni kuwapatanisha watu na Mungu kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Na sisi katika kituo hiki cha Mtakatifu Padre Pio tunahusika na utume huo aliofanya Padre Pio wa kuwapatanisha watu na Mungu kwa njia ya sakramenti hii ya kitubio. Tunaendelea kumwomba Mungu na kuombea kituo hiki ili tuzidi kuimarika katika kufanya huduma hiyo na kuwaombea waamini wote ili tuweze kuienzi, kuiadhimisha na kuipokea kwa heshima kubwa sakramenti hii ya kitubio inayotuunganisha na Mungu. Basi na mengi ambayo tutayatafakari katika adhimisho hili la misa, kubwa ni shukrani na kuendelea kumwomba Mungu fadhila za Mtakatifu Padre Pio zizidi kutuimarisha, tusibaki tu katika kusema labda Padre Pio alikuwa hivi alikuwa vile, lakini na sisi tuendelee kuchota kile ambacho Mungu anataka nasi tuwe, anachotaka nasi kututumia katika kanisa lake kama alivyomtumia Padre Pio. Ni mwaka mmoja umepita pia tangu tuzindue kituo hiki. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo tumeendelea kuyafanya katika mwaka mzima. Siku ya leo tunayo furaha ya pekee pia kuwakaribisha ndugu zetu wanapio kutoka jimbo la Singida, kutoka Manyoni Singida. Naomba tuwakaribishe. Wamependa kuiadhimisha siku hii kwa kufanya hija katika kituo hiki cha Mtakatifu Padre Pio. Tutajifunza mengi kutoka kwao na watajifunza mengi pia kutoka kwetu. Basi sote kwa pamoja tukiendelea kumwomba Mungu atujalie kuziishi fadhila za Mtakatifu Padre Pio. Nimkaribishe sasa Baba Askofu Mkuu atuongoze katika ibada hii.